Ya, ndugu wanahabari, leo nimebahatika kutembelewa na balozi wa Qatar nchini Tanzania, Mheshimiwa Hussein Ahmad Al Humaid, ambaye kama miezi miwili iliyopita aliwasilisha nyaraka zake na kupokewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni mara ya kwanza nakutana naye hapa kwenye ofisi yetu ndogo ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama mnavyojua, tuna mahusiano ya karibu sana na nchi ya Qatar katika nyanja mbalimbali, hata upande wa anga. Pengine ndio ndege shirika pekee ambalo kwa kweli linachangia sana katika kuingiza watalii na kuwatoa hapa Tanzania. Lakini mazungumzo yetu leo pia yatahusu wizara yangu na mambo ambayo tulishaongea na balozi aliyeondoka, ili kumwomba Mheshimiwa balozi ayafanyie kazi. Kuna mambo machache tuliyokuwa tumeongea. Swala kubwa ni kwamba wenzetu wa Qatar watakuwa wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022. Sisi wizara tukawaeleza kabisa kwamba tuko tayari, tukawa na uhusiano wa karibu zaidi kuweza kuitangaza hilo kombe la dunia kwa nguvu zaidi, kupitia sio tu vyombo vyetu vya habari na vyombo vyetu mbalimbali, na sisi tuna shirika letu la ndege kutangaza kwamba kuna kombe la dunia kupitia ndege zetu, kupitia vyombo vyetu vya habari. Ni kitu ambacho tutaweza kuelewana, maana sisi ni nchi rafiki. Lakini si hivyo tu, tuliwaruhusu kwamba tunaweza tukaweka kiwanja chetu cha taifa katika hali nzuri sana, ili baadhi ya timu zinazotaka kufanya mapumziko na kufanya mazoezi wakipumzika zile siku mbili tatu kwenda wanaweza kutumia viwanja vya Tanzania kwa ajili ya mapumziko ya baadhi ya timu hizi kubwa duniani. Kwa hiyo watuchukulie sisi kama ni sehemu ya nchi rafiki ambao tutasaidiana nao katika kuhakikisha mashindano ya dunia yanakwenda vizuri. Na kiwanja cha Azam kwa mfano, kiwanja kizuri sana, kiwanja chetu cha uwanja wetu wa taifa, na wengine wanafanya mazoezi hata uwanja wa Uhuru, sio kitu kibaya sana. Tuna hospitali za kisasa sana hapa. Kwa hiyo balozi alikubali akasema hilo wazo zuri kupita kiasi, na mimi wakituletea hilo wazo sita sita kukaa na wenzangu Wizara ya Uchukuzi, tukakaa na ATC kwamba jamani, hata kwenye mkia pale kidogo pembeni tukaweka alama wenzetu, basi huo ndio ushirikiano katika kuendeleza mahusiano yetu. Lingine nisingependa kulisema hapa, lakini tutaongea na Mheshimiwa Balozi. Nilikuwa nimetoa maombi kwa wenzetu wanapofanya ukarabati mkubwa kule wa viwanja vyao, tulikuwa nadhani sisi Watanzania tukafaidika kupitia hiyo, lakini ningeomba hilo niliache kwanza, nilipeleke kwake Mheshimiwa Balozi tujadiliane wamefikia wapi. Na mengine ni ya uhusiano tu, cultural, utamaduni, kubadilishana na uzoefu. Na la mwisho nitaka kujua kama wenzetu Kiswahili kule kinaongelewa, ili tuwasaidie kwa walimu na hata watangazaji wako wengi tu mahiri hapa. Tunaweza kuwachomoa ITV pale ukawa mtangazaji mmoja maarufu sana Qatar, ambayo sio mimi sijajua kama wenzetu kule Kiswahili ni lugha pia ambayo inakuwa, kama inakuwa basi sio Tanzania tuko tayari kuwapelekea walimu, hata kuwapokea wao kwa wingi zaidi, na vile vile kumkumbusha tu kwamba kama ni kupumzika, wana Qatar huwa ni watu ambao wanasafiri sana. Kwa kweli tuna kila kitu ambacho tunaweza kukipata duniani. Tuna fukwe za kimataifa hapa, ziko Zanzibar, zipo hata bara, kuna mbuga za wanyama za ajabu, tuna vivutio vya utamaduni na kadhalika. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tutaongelea leo. Asanteni sana.
يسعدني هذا اللقاء مع سعادة السفير. هناك رغبة الحكومة القطرية لتطوير العلاقات بين البلدين في المجالات الرياضية والشبابية والإعلامية وفي كافة المجالات. وهذا لقاء تعارف مع سعادة الوزير لبحث العلاقات الثنائية في كافة المجالات لبحث أوجه التعاون بيننا وبين تنزانيا في المجالات المذكورة.
I'm pleased, Your Excellency, that.
Kuna mazoea ya Watanzania kuchelewa sana kuingia uwanjani. Sijui wanafanya nini. Na wengine wanakuwa uwanjani pale kunywa bia pembeni hapo. Lakini tungeomba wananchi sasa hivi tutafungua milango mapema waingie uwanjani. Lakini la pili, kumetokea mazoea ya Tanzania. VIP kule unakuta watu wamekaa paka kwenye sakafu. Wanaingia ingiaje huku? Safari hii hakuna mtu hata uwe nani utaingia VIP bila kadi. Bila kadi. Tunaanza kusogea polepole sasa kuweza kuweka nidhamu katika uwanja wetu wa Taifa. Sawa, tulitaka uwanja wa Taifa watu waingie kwa namba ya viti. Lakini naomba niwaambie kwa kweli, inapokuja Yanga na Simba tunapata tabu kweli. Watu wako tayari hata kama na ticket, kama ni upande wa Simba asiingie ndani atakaangalia nyumbani. Sasa tu tumefikia hatua hiyo, imetushinda kidogo hiyo kwa upande wa Yanga na Simba, maana wamejipangia maeneo ya kukaa. Na hayo ndio utani wenyewe wa jadi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wapenda michezo wote nchini ambao watakuja kuona hii mechi ya kihistoria. Timu zetu zote mbili, mimi kwa ambaye mimi siko Yanga wala siko Simba, naangalia timu zote sasa hivi hakuna wa kumbeza mwenzie. Chochote kinaweza kutokea. Simba anaweza akaishughulikia Yanga vilivyo, lakini Simba naye anaweza akashughulikiwa na Yanga vilivyo. Yaani kila mmoja ana uwezo wa kumshughulikia mwenzake. Simba anaweza kufanya hivyo, Yanga anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezo mmoja wa kusisimua mzuri sana. Kuna vipaji kila upande. Ukianzia Simba kule kuna kina MK, sio mchezo. Huku kwingine kuna watu wanaotembea juu ya mpira, sio mchezo. Kwa hiyo kila mtu ana msisimko wake na kwa kweli matokeo huwezi kabisa kusema itakuwaje. Nimeona hata magazeti yakisema nababaika kabisa. Hakuna mtu akusema huyu atatoka salama.
Labda tu waziri, kuna ujio wa Rais wa CAF Ahmad Ahmad.
Yani
Katika ujio huo, labda katika wizara yako unaashiria nini na nchi yetu?
nilitaka kueleza hivyo kwamba la pili, huo mchezo utahudhuriwa na Rais wa CAF Ahmad Ahmad. Nitakuwa naye mimi na tunataka kumuonyesha tu Tanzania tunakusogea polepole. Kwanza kutakuwa na ukaguzi kidogo wa viwanja, tunataka angalie tumefikia wapi kwa mabadiliko makubwa kwenye baadhi ya viwanja vyetu, na mkiweza kuangalia kwa mfano kiwanja cha Azam, mabadiliko ni makubwa sana yanafanyika pale. Ni sehemu ya viwanja tunavyojivunia Tanzania na ambapo hata balozi wa Qatar nimemueleza kwamba ukileta timu yoyote ya kimataifa pale weekend, sisi Tanzania tuko tayari, viwanja viko wazi hapa. Uwanja wetu wa Taifa umefanyiwa mabadiliko makubwa ambayo pia naye anaweza kuyaona, lakini vile sekta binafsi imejitahidi kuanza kujenga. Wameanza Simba wana viwanja navyo ni sehemu ya ujenzi. Tunawatia moyo, tunatia moyo vilabu vingine viwe na miradi ya viwanja, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukaenda na Ahmad pia kaangalia viwanja hivyo, kwa sababu viwanja ambavyo tayari vimekamilika, bado tu uzio. Kwa hiyo ujio wake ni mzuri, na hata wenzetu upande wa Zanzibar watakuwepo, kwa waziri mwenzangu Karume tutakuwa naye kwa ajili ya kumpokea Ahmad na kuwa na mazungumzo naye kuhusu maendeleo ya soka hapa nchini na tutegemee nini kutoka kwenye vyombo vya kimataifa. Tutakushukuru vile vile kwa kuendelea kuipa Zanzibar ule wanachama maalum, wana wanachama maalum pale ambao kila kitu wanapata sawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kasoro kupiga kura. Sasa kura kutokuwepo peke yake, sisi tusitilie nguvu sana, sisi tushukuru kwamba tumepewa hiyo nafasi, hiyo special status ya wanachama wa CAF ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo na kuendeleza tu mahusiano mazuri kati ya mashirikisho yetu na hiyo shirikisho la kimataifa.
Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na ili swala la COVID-19, corona, virusi vya corona imeshatia mkazo kwenye timu Zinazoingia uwanjani. Vipi upande wa mashabiki labda kuelekea Simba na Yanga?
Ni nafasi nzuri sana na bado tunaongea na mwenzetu waziri wa afya.
Tahadhari.
Tutumie nafasi hiyo. Unajua ni mkusanyiko mkubwa wa Tanzania wanakuwa Tanzania 60,000 pale kupeleka ujumbe. Tutafanya kama tulivyofanya kwenye Kilimanjaro Marathon, tulivyo kusisitiza tu kwamba jamani, hebu tumezoea mno Tanzania kusalimiana kwa kukumbatiana, mabusu mengi mengi, mashavuni wapi. Sasa hebu tupunguze kidogo hiyo, tusalimiane kwa kuingishana miguu, hata tu kupungiana mkono kwa mbali. Na vile vile unapomuona mwenzako ana hali mbaya, piga chafya, anaanza kutoka udelele bila huyo mtu ni huyo mtu wa kumripoti haraka sana aende hospitali, ikiwezekana ni kumfunika kabisa hapo na kanga na nini wala hebu ondoa. Kwa hiyo tuwe macho, na tuna bahati kubwa wa Tanzania kwamba hatujaingiwa na hiyo tatizo mpaka sasa. Hatuhitaji kuwatisha wananchi, lakini kuchukua tahadhari ni wajibu wetu. Kwa hiyo lazima tutatumia nafasi kuwatangazia Watanzania, na tunawasiliana na Wizara ya Afya tutumie nafasi hiyo vipi katika kuwatahadharisha Watanzania kuhusu hili janga hili ambalo limetukabili dunia.
Labda tu waziri, siku za hivi karibuni waamuzi wamekuwa na boronga boronga na uliongelea na ukalitolea ufafanuzi, labda kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi ambao wamemtangaza Martin Sanya. Neno lako la mwisho, maana awali tulisikia kwamba mechi iliyopita kuna bao alimpa kama tambwe la kwa mkono, labda kuelekea katika mchezo huo kuna neno la mwisho la kumwambia mwamuzi?
Hapana, mimi nategemea, unajua vijana wamejirekebisha tayari. Naamini utakuwa mchezo fair na uamuzi utakuwa wa haki bila upendeleo. Kwanza mtu yeyote ambaye unapiga filimbi au wewe ni msaidizi wa pembeni, kuna watu 60,000 pale, wao ni mahakimu. Unajidhalilisha mwenyewe ukifanya kitu chochote cha ajabu. Sitatoa mifano maana tumeshaitoa mara nyingi na tumewapa adhabu, lakini kwa kweli mimi nina uhakika tutakuwa na mchezo mzuri wa haki bila upendeleo na mshindi kweli ataonekana pale.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.